Kombe limefika Dar es Salaam na kombe limefika kwa wadau wa mchezo pendwa wa Seven Aside. Unamwambiaje Ally Kamwe?
Namwambia kwamba mchezo ulikuwa mzuri sana huko tulipotoka, japo mashindano yalikuwa magumu, jua kali, watu wamesafiri, wamepumzika siku 2, lakini watu walipambana. Japo ligi ilikuwa ngumu sana, watu walipambana, tulipata ushindi. Alhamdulillah.
Coach, lipi neno lako kwa wadau wa Dar es Salaam? Walikuwa wanaona kwenye picha na video mbalimbali, kombe limefika Dar es Salaam, limefika kwa wadau, limefika kwa wapenzi wa mpira na mchezo wa Seven Aside. Unawaambiaje mashindano yalikuwaje na unawaambiaje wadau wa Dar es Salaam?
Awali ya yote kwa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia siku ya leo. Kabla hatujaondoka tulipata kuhojiwa pale na tukawaahidi mashabiki zetu kwamba inshallah Mungu akipenda tutawaletea trophy kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akajalia tumeleta trophy kwa mara nyingine tena, na mashindano yalikuwa magumu kiukweli kwa sababu yalikuwa ndani ya siku moja, ilikuwa imeanza asubuhi mpaka jioni, japo kulikuwa kuna ugumu ambao tulikuwa tunaupata, lakini kwa namna moja ama nyingine wachezaji wamepambana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wanastahili pongezi na mashabiki pia waendelee kuzidi kutusupport.
Bwana Ally Kamwe, ubingwa huu hapa, kombe hili hapa hili. Lipi neno lako kwa GSP? Wamekukaribisha leo hapa.
Nilishike kwanza eh? Majunjula East Africa Seven Aside Champions. Takiwa waongeze sasa hii GSP iwekwe hapa. Kama Ulaya kichukua mtu inaandikwa hapa kwamba kumbukumbu ibakie. Bana, cha kwanza kabisa mimi nianze kwa kuwapongeza sana GSP kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Inaweza kuonekana mlienda peke yenu, lakini as long as mashindano haya yalikuwa ni mashindano ya Afrika Mashariki na GSP ni timu yetu ya Tanzania, maana yake kwa picha kubwa mlikwenda pale mkiwa mmepeleka pia heshima ya taifa letu kwenye mchezo huu wa Seven Aside. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo, kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Lakini la pili, taarifa tulikuwa tunazipata hizi kupitia kwa waandishi wa habari kama Zuberi hivi, mechi ya kwanza, mechi ya pili. Kwa sisi ambao ni wadau wa mechi hizi za Seven Aside, tulikuwa hatuwajui wapinzani wanafananaje, wana ubora gani, lakini tulikuwa tunawajua GSP wanafananaje na wana quality ipi. Tulikuwa tuna mashaka mengine, lakini sio mashaka ya nyie kushindwa kupambana. Ingeweza kutokea lolote, lakini cha kwanza ambacho sisi mashabiki wa Seven Aside tunayoijua GSP, tulikuwa tuna uhakika mnakwenda kutoa ushindani chanya ambao utatuwakilisha vizuri, na Mwenyezi Mungu amejalia katika ushindani huo umekuwa ushindani ambao tumekwenda mpaka mwisho na tumerudi tukiwa washindi. Kwa naamini hili pia mnastahili pongezi kubwa sana. Kwa na kiongozi hapa tukawa tunajadiliana, wengi unajua wanaisikia GSP. Wanaisikia GSP na kila mtu ana mtazamo wake anavyoisikia GSP. Wako wengine wanasema hii ni timu kamili, ni kituo sio academy, mara kumekuwa na mambo mengi inavyotamkwa GSP. Lakini kwa mashabiki wa Seven Aside mara nyingi wanakutana na GSP kwenye mashindano. Tournament kama ikija labda Ramadhan Cup, ikija ile Samia Cup, ndio wanakwenda kuiona GSP kwenye mashindano. Lakini baada ya mashindano pale taarifa za GSP zinakuwa zinarudi nyuma mpaka tena mashindano yanapokuja mengine kama haya ya kimataifa, taarifa zao zinakuja tena mbele. Kwa hiyo nikamshauri kiongozi kwamba kama tumeshaanza kuwa na nguvu ya kuibeba heshima ya taifa tukaenda kupambana nje ya mipaka ya Tanzania, ni jukumu sasa la kuhakikisha pia timu yetu hii ya GSP inafahamika na watu wanaifahamu na wanajua malengo yake kutoka A mpaka Z, ili tuone sana kwa kiasi gani pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakavyoweza kuweka nguvu. Unajua hizi mechi za Seven Aside hapa Tanzania bado tu hazijakuwa maarufu, lakini kienda sehemu nyingine, si last time tumeenda Morocco kwenye ile campus ya Mohammed 6 kuna viwanja zaidi ya 7 vya Seven Aside na kuna timu za kutosha ambao zinaandaliwa kwa ajili ya michuano. Maana yake ni kwamba kwenye mataifa ya wenzetu wameshaanza kusogea huko, na hata ukiangalia Europe sasa hivi former players ambao wamecheza cheza kwenye top level Europe wanacheza Seven Aside. Maana ni mchezo ambao sasa unaanza kupewa kipaumbele duniani. Sisi GSP tumeshaonyesha mwanga, tumeshaonyesha utayari na tumeshaonyesha ushindani.
Ni kiasi cha kujidhatiti, fursa ikija itukute tukiwa tayari. Tuna uhitaji bado viwanja viwe vingi, vijana wengi wacheze mchezo, makocha wawe wengi, ili tuhakikishe sasa sio tunachukua tu ubingwa wa Afrika Mashariki. Tunatoka hapa tunakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika kwa bendera ya Tanzania, GSP inatuwakilisha, lakini pia level ya dunia. Hatutaki kuwa waoga. Hata level ya dunia fursa ikija tukawakilishe, tuchukue GSP tubebe. Kwa mimi niwapongeze sana, na hili kombe nilikuwa nataniana pale na tajiri
Nice, nice.
Knife, yes. Nilikuwa tayari na Knife pale nikamwambia mlichokifanya nyie kuna watu wanahangaika hawezi kufanya hiki. Ziko timu zinahangaika hapa lakini kutoka na kombe inakuwa kidogo changamoto. Kwa hiyo next time ziko timu zinahangaika hangaika hapa lakini haziwezi kushika kombe.
Timu gani? Ligi kuu au Tanzania?
Kushika kombe sio jambo jepesi. Ndio maana hata nikabidhi ile kombe kulishika nikawa naogopa, kwa sababu unajua kombe ukishalishika maana yake kuna watu wamefanya kazi. Watu wamepambana mpaka wameitwa mabingwa. Kwa hiyo kuitwa bingwa shekhe sio jambo jepesi. Ndio maana nyie mnastahili kila sifa, mmepambana, mmepata kombe. Kwa hiyo kuna mtu nitamwalika hapa wakati ujao inshallah. Anakwenda huu sio mwaka wa 5, hajawahi kupiga picha na kombe lolote. Kombe la GSP lipo hapa. Nitamwalika angalau apate msimu huu kikombe cha kupiga nacho picha. Kwa hiyo msiwe na mashaka, nitawaletea pia wageni wengi ambao hawana haya makombe. Kwa hiyo la mwisho mimi niwapongeze na nitumie fursa hii tuna vyombo vya habari hapa kuiomba wizara yetu husika ya habari, utamaduni, sanaa na michezo chini ya waziri wetu Paul Christian Makonda, naibu waziri Hamisi Mwinjuma Mwana FA, GSP wanahitaji kupata uangalizi. GSP wanahitaji kupata uangalizi. Jitihada ambazo Mheshimiwa Naif anazifanya kwa hii timu ni jitihada kubwa. Jitihada za hawa vijana kwenye kuipambania hii timu ni kubwa. Jitihada za watu wote ambao wako GSP kuhakikisha mchezo wa 7 aside unakwenda mbele, unatambulika na heshima ya nchi inapatikana ni kubwa. Kwa hiyo tuiombe wizara yetu husika iweke jicho lake hapa kwa GSP, iwatazame GSP kama role model ambao wanaweza kushawishi watu wengi, kushawishi wadau wengi kuingia kwenye 7 aside ikiwezekana. Sio tupate tu mashindano ya msimu Ramadhani kwa Ramadhani, tuwe na ligi kabisa ya 7 aside ambayo itakuwa inapigwa Tanzania nzima. Tuwe na timu ya 7 aside Kigoma, tuwe na timu ya 7 aside Arusha. Hawa vijana wasio wanasubiri Ramadhani kwa Ramadhani, pigwe ligi mfululizo, tutengeneze timu ya taifa ambayo tunaweza kwenda kushiriki. Kuna mashindano yale yanaitwa futsal, yanafanana na hii 7 aside, yanafanana fanana, lakini ukiangalia futsal pia hatuna idadi kubwa ya wachezaji ambao tunawazalisha. Kwa hiyo tukatumia timu kama hizi za GSP kuleta ushirikiano mzuri na wakapata mwanga wa kuweka mchango wao. Na hawa hawana shida kubwa GSP, wenyewe wanajimudu. Kama kiongozi anaweza kuwa na timu hii mwaka mzima akaniambia yuko nayo timu inaishi vizuri, inakwenda kwenye mashindano, inapambana, inarudi. Maana yake GSP wanataka tu uangalizi na mwongozo kwamba njia ni hizi na wanaweza kutupambania kama taifa tukapata mafanikio. Kwa hiyo niseme asante ndugu zanguni wa kunialika. Kombe tumeliona, kombe ni zuri, na wakati ujao inshallah tukapambane tulete na mengine.